Sasa niwakaribishe wajumbe wote walioko hapa nao wafike hapa mbele. Karibuni wajumbe kwa haraka.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Mama harambee, mama harambee. Wapinzani, wapinzani,
CCM oye! Basi kama ambavyo nimewaombea wenye viti kura na wajumbe wetu hawa wanaoonekana ni wajumbe wenye siha njema, nyuso zao zimependeza kama mioyo yao ilivyo. Imani yetu ni kwamba mnavyoenda kuaminika kwa kupewa kura, muendelee kuonyesha siha njema mlionayo, muendelee kutimiza wajibu wenu kwa utulivu, kwa weledi na kwa upendo kwa kila Mtanzania. Sina mashaka wananchi wataenda kuwapa kura za ndio. Ndugu wananchi, hawa ndio waliochaguliwa au walioteuliwa kwa ajili ya kutusukuma miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo tunawaombea kura za ndio. Asanteni sana, karibuni na mkafanikiwe. Wabaki tu wale ambao ni wenyeji wa eneo hili. Asanteni.
wapinzani, wapinzani, wapinzani.
Nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe mwenyekiti anayegombea nafasi, mgombea kwenye nafasi ya wenyekiti. Nitakupa nafasi, utajitambulisha, utazungumza, alafu utawakaribisha wajumbe wako kwa haraka haraka, dakika moja moja, waombe kura. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Kina mama Shumata, viva vijana, viva! Mbezi Mtoni oye! Asante. Kwa jina naitwa Cyrus Ngonyani, ni mgombea nafasi ya wenyekiti. Ninaomba kura zote za ndio kwa Chama cha Mapinduzi ifikapo tarehe 21, tarehe 27 tukaweke kura zote za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Pia ninaomba kura za ndio kwa wajumbe wangu wa Chama cha Mapinduzi wanaogombea mtaa huu wa Mbezi Mtoni. Ninaomba ifikapo ile tarehe 27 tukawape kura zote za ndio Chama cha Mapinduzi wagombea wa ujumbe Mbezi Mtoni. Ninaomba kura kwa mgombea ndugu Hawa Sware, naomba aongee mwenyewe, naombe kura zake.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Hawa Swalehe, natokea Mbezi Mtoni, nagombea ujumbe viti maalumu wanawake Mbezi Mtoni. Naomba kula zenu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Karibu.
CCM oye! Tukiwapiga mapema. Kwa majina naitwa Melina John Sanga, ni mgombea wa ujumbe serikali ya mtaa Mbezi Mtoni. Naombeni kura zenu na tunaombea wote waliogombea. Asanteni.
CCM oye! Wakina mama safi, wakina baba safi, vijana je? Asanteni, asanteni sana Wanambezi, Wanambezi juu wote kiujumla. Jamani, nimefarijika sana. Kwa majina mimi naitwa Sharifa Rahisi aka Mama Bobu. Leo nimesimama hapa kwa ajili moja tu ya kuomba kura, ndugu zanguni. Kwanza kabisa namwombea mwenyekiti wangu Cyrus kura ya ndio. Pili, nawaombea wenye viti wote waliogombea kata ya Mbezi Juu. Tatu, nawaombea wajumbe wenzangu waliogombea ujumbe kata mzima Mbezi Juu. Mwisho narudia kujiombea mimi mwenyewe na wajumbe wenzangu wa Mbezi Mtoni. Kwa heshima na taazima, tunaombeni kura zote za ndio zije CCM. CCM jamani, ndo chama mahiri Tanzania hii. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kwa jina naitwa Israeli Benjamin Kingu, nagombea ujumbe. Naomba kura za ndio tarehe 27. Naomba kura za ndio kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Hamasa, nafasi ipo, tupo pamoja.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapo vipi jamani? Nichukue nafasi hii kujitambulisha mimi mwenyewe kwa majina yangu, naitwa Fikiri Amon Mkopi, niko hapa mbele yenu wananchi wa Mbezi Mtoni. Naomba kura zenu zote za ndio tarehe 27. Nagombea nafasi ya ujumbe serikali ya mtaa Mbezi Mtoni, lakini pia bila kumsahau kumwombea kura mwenyekiti wangu Cyrus Ngonyani na wajumbe wenzangu pia naombea kura za ndio. Msituchanganyie jamani, naomba wote tulioko hapa mbele wote mtupe kura za ndio. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Tumewasikia wagombea wameomba kupewa kura za ndio, basi na mimi ninamshika mkono mwenyekiti kwa niaba ya wenzake. Naomba huyu mwenyekiti na wenzake muwape kura za ndio. Tutawapa. Asanteni ndugu wananchi, mwenyekiti, mkapate kura za ndio na mkafurahie kuwatumikia wananchi. Karibuni.
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM. Watu wote wanajua.
Asanteni sana DJ, asante kwa kutupa raha. Wagombea wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wenye mapenzi mema, asanteni sana kwa kuendelea kutusikia, kutusikiliza na kutusherehesha. Nimalizie kwa kusema CCM oye! CCM oye! Nimalizie kwa kusema hivi, changamoto ni haki ya kila Mtanzania. Changamoto kwa mwanadamu ni jambo la lazima ili hapa anaishi. Changamoto itaondoka mara baada ya kuingia kaburini. Sasa tujue kwamba ili tuweze kufanikisha mipango tuliyojiwekea lazima tuzikubali changamoto. Katika mazingira changamoto zipo, ikiwa ni pamoja na ugumu wa maisha. Lakini ugumu wa maisha unaweza ukaondolewa na pale tunapojijengea dhamira ya kweli ya kufikiria, kutafuta na tukipata tufanye kazi kwa bidii. Lakini sambamba na hilo, changamoto zinatoka kwa watu, hata ndani ya chama chote, kiwe cha siasa kiwe cha kijamii, changamoto haikosekani. Rai yangu, tuendelee kuishi na changamoto na tuendelee kuvumilia changamoto zilizomo, lakini tukiwa tunafikiria zaidi jinsi ya kuziondoa na kuzipunguza, lakini katika mazingira ya uwajibikaji, katika kupenda kazi na kuzifanya kazi zetu kwa bidii. Mwisho, niwashukuru sana kwa mahudhurio yenu na usikivu wenu, kwa namna mlivyotusikiliza, na niwapongeze wote kwa namna ya mlivyowajibika kusababisha mkutano wetu wa leo ufike hapa ulipofikia. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Kada wa CCM. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Kada wa CCM. Yuko wapi? Yuko wapi? Ndugu Kikwete, kada wa CCM.
Leo shati la kijani, kada wa CCM.
Tujumuike mtaa wa Ndumbwi.